Mungu awabariki sana. Basi kwa muda huu nafikiri naona pale tuna power mixer nyingine. Hiyo power mixer tutaenda nayo mpaka mwisho wa semina yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Msiulize imetoka wapi wala msimuulize mchungaji imetoka wapi. Sawa. Mungu mwenyewe anajua ilikotoka na itakaporudi tena. Basi Mungu awabariki. Naomba kwa muda huu nimsimamishe mtumishi wa Mungu Norman kwa ajili ya ujumbe ambao Bwana aliyotuandalia. Kaa tayari, andaa biki, andaa daftari lako. Namna ya kupokea, andaa moyo wako ili uweze kupokea kile ambacho Mungu alichokiandaa siku ya leo, kuanzia siku ya leo mpaka Jumapili ijayo ndio itakuwa hitimisho la semina yetu. Kwa hiyo usichoke kuwakaribisha watu, waambie karibuni, wagonjwa waje, waliopoza waje, Bwana ataonekana mahali hapa. Amen. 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 Bwana yuko hapa. Mungu awabariki. Karibu mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo amina ndogo. Tuko nyumbani mwa Bwana kweli? Au mili ipo hapa, mawazo yako nyumbani. Haleluya. Nataka amina kubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tunaanza tena siku hii njema ya semina ambako Mungu amenipa kibali, ametupa tena kibali kuwepo siku ya leo. Ninashukuru Mungu kwa sababu semina hii ilikuwa na vita. Ilikuwa na vita sana. Kabla ya semina hii wiki iliyopita kuna matukio kadhaa yalitokea tokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama shetani basi alitupinga sana. Haleluya. Lakini Bwana ametusaidia mpaka leo. Sema amina, amina.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tunamwamini Yesu. Mwamini Yesu katika kila hatua atakushindia. Haleluya.
Amen.
Katika kila jambo sema mimi ni mshindi. Leo tutaenda kuangalia mbinu katika semina hii, tutatembea katika mbinu 66 anazotumia shetani kuharibu maisha ya Mkristo mmoja mmoja na kanisa. Mbinu 66. Mbinu 66. Wewe unapoona mpaka umefikia hali hiyo, uchumi wako uko hivyo, ni nini? Naenda kukupa siri ili uvuke hapo kwa jina la Yesu. Unapoona magonjwa na kusumbua, unapoona vita ya ndoa, mahusiano, uchumi, afya, haleluya. Unapoona kukataliwa, Unapoona kuna vitu vigumu, maisha magumu, nini kimekufanya uwe hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye maisha ya dunia hii, ulimwengu huu usiuone hivi kwa macho ya damu na nyama. Huu ulimwengu ukifunuliwa macho ya rohoni, ukaona mambo yanaendelea katika ulimwengu wa roho, utashangaa sana. Haleluya. Kuna mambo mengi ya kutisha, kuna vitu vingi vya kupita kawaida. Wakati mwingine unaweza kufikiri uko katika dunia salama au uko kwenye maisha salama. Mimi katika maisha mpaka sasa hivi unavyoniona hivi, Yesu ameniokoa, na aliponiokoa alinitoa kwenye madhabahu za giza, ambapo toka zamani, toka kipindi cha nyuma, wale ambao walisikia shuhuda, ukiangalia channel nyingi mle mtandaoni wapi, na mpaka sasa hivi kuna channel zingine zinaniita, njoo tuhojiane, mtumishi wa Mungu, tumependa shuhuda zako, tunataka mahojiano, tukupe muda. Mpaka kuna TV moja inaitwa TV gani hivi, ile TV Bwana asifiwe sana, bado anahitaji tuendelee kufanya interview, lakini huwa namuomba Mungu sana katika kila hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeishi mazingira ya kumtumikia shetani kwa miaka 16, na wakati mwingine nilipookoka ilifikia sehemu hata chakula kula bako changanye na mchanga ndo ule ule, anajua kula hamna vyakula vya kawaida. Bwana sasa Peter na ushuhuda mkubwa rafiki yangu, namtoa katika Mungu amemtoa huko, sema amina kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu ambavyo vinaendelea. Nilikuwa na uwezo wa kufanya matukio mengi kwenye kitengo kinaitwa wakuu wa giza hili. Hapo nilitoka kwenye uchawi, sema uchawi, kitengo kimoja cha walemalema. Kuna hao wengine, kuna vyama vingi vya kichawi vipo, kuna lemalema, Geregere, Kericho, Kaze, Kamchape, hao wote na aina ya vyama vya kichawi. Nilikuwa na uwezo, nikifika sehemu naweza nikapachika kichogo, hata kama ukuwa na kichogo. Kuna moja safari moja nilikuwa naenda, kuna mama mmoja, najua siri ya uchawi. Mchawi huwa hapendi kuona mambo mazuri zaidi yanatokea kwako. Kwenye kijiji kile nikamcheki mama mmoja, nikaona na furaha sana, watoto wake wanazaliwa wazuri. Sasa hiyo ni kesi kubwa, yaani familia ile, huyu mtu anazaa watoto wote hawana hata kichogo. Nikaenda nikakutana na yule mama, kaambia habari ya leo mama. Ah, hongera sana, alikuwa na kichanga. Kaambia hongera sana, kale ka kichanga nikakashika, yaani nikasema hivi, yaani watoto wako wote hawana hata kichogo, hata haka nako hakana kichogo. Siku ya pili alamka, kichogo kiko huko. Uchawi, sema uchawi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mchawi hana sababu kubwa ya kuharibu maisha yako. Hata yale madogo madogo wewe unayofurahia huwa hawezi kupenda ufurahie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata wale ambao unakuta mabinti na muda mrefu haolewi eneo mbalimbali, wiki hii ni wiki ya kufunguliwa kwako katika jina la Yesu aliye hai. Sema amina, amina. Nitakupa vitu vya siri huko. Kuna mambo mengi usiyoyajua ambayo yanakupeleka mpaka hiyo leo. Pale kwenye uchawi nakuja kuambia ni mbinu gani inayofanya mpaka unafika sehemu unaharibikiwa kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye uchawi hapo nimefanya kazi miaka 6 kwenye uchawi huo wa lemalema. Hapo ndipo uchawi huu wa fitina, wivu, chuki, mafundo. Wewe unaposema mtu anapita na kusifia, hongera, amependeza sana. Mchawi anaweza kusifia, umependeza sana dadangu. Wewe unachotakiwa kusema asante. Ukisema hey, na uzuri unachangia, anaenda na kupotosha, anaenda na kuloga.
Kwa sababu ya maringo yako na majivuno. Anasema kumbe anajivuna, hanijui mimi ni nani. Anaenda kwenye kilinge, ambia kwa uzuri wake usimsaidie chochote, awe takataka, awe dampo, awe jalala, awe kuku. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilisoma aina 66 pia za maumbo makubwa ya faraki kwa ajili ya kumgeuza mtu. Mtu anaweza kuwa paka, unaifuga pale, lakini ni mtu, ni msukule yule. Nafuga mbwa, ziko pale nyingi, au mbuzi tunaziswaga, anazipeza mida ya jioni. Ila watu bwana, binadamu wana udhaifu sana. Najua nilikuwa na mbuzi zile, nilikuwa na uwezo nikifika sehemu kama hivi nageuka kuwa makamo fulani, mtu mzima fulani au mzee na ndevu hivyo, naweka bleach hapa napita hapa. Mzee mmoja kaja kakaa hapo, kapanga hapo, au ana nyumba. Nyumba za kule ni nyumba kabisa, lakini wakati mwingine unaweza wewe usiione. Hata magari ya kule anatembea nayo humu, lakini unaweza usione kwa macho ya damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo anakuja hapo kama misukule ile wanaitengeneza kuwa mbuzi, ila mbuzi zinachungwa usiku usiku saa 1 hivi ndo wanazifungulia kwenda kuzipa malisho. Sasa washangae, unajua binadamu bwana, sema nakataa udhaifu wa kibinadamu. Ukishaona hivyo ujue hiyo sio mifugo, hiyo ni misukule. Mfugo unaotolewa usiku unaenda kulishwa. Yaani unaona mida ya jioni imeingia, mbuzi zinasaga au ng'ombe zinaenda kwenye malisho. Mtu anaenda anazifunga, analisha huko huko porini, anakaa kule anaziswaga. Nenda hivi, nenda hivi, anaongea ongea nazo. Ni watu hao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Na moja ya kesi zingine ni pale unapokuwa umeishi maisha huna agano au huna kiapo, naanza kuongoza vikao vya ibada. Dunia hii moja, yaani hapo sasa ndio mikakati ya uharibifu. Wewe unapowasalimia wote lazima wakae upande huu upande huu, wewe unapita pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Lakini pia kuna salamu zingine tulikuwa tunasalimiana zile, mnakutana kwenye uchawi. Mfano huyu bwana yeye kwenye kitengo chake cha kishetani, labda ni kemiti kama nilivyokuwa mimi. Kinachofanyika, mnakutana pale, anasema damu itawale, damu itawale. Huyu anapita naye anasema itawale sana, imwagike sana. Huku anaendelea, anaondoka, anaapa itawale sana, imwagike sana, dunia iwe giza. Kwa hiyo anaongea yule, anaondoka, na huku na ujue wote ni chama kimoja. Haleluya. Salamu nyingine ni ile ya kunani, giza litawale. Sasa giza litawale, mmekutana kwenye eneo kwenye eneo ambalo mnataka mwende kwenye kikao sasa, labda wote mnaenda kikao kimoja. Huyu anasema litawale sana, Lusifa ashuke atawale dunia. Kwa hiyo mnataja. Na salamu nyingine ni ile kazi iendelee, kazi iendelee. Anasema endelee. Hapo mmekutana wote ni wachawi aina moja, labda huyu anaroga nyumba hii, huyu anaroga nyumba hii, na wote mna kafara aina moja. Kama kafara yote mnatoa kafara ya damu au kafara ya watoto au kafara ya kizazi, mnasema kazi iendelee, kazi iendelee. Haleluya, haleluya. Alafu hizo salamu nakuja kuziona huku duniani. Sema amina. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa shetani, uchawi ni siri. Maisha ulimwengu wa roho yana siri kubwa, na katika dunia hii huwezi kufanikiwa kama hujui vizuri ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikilizeni watu wa Mungu, ndani ya semina hii, ndani ya semina hii, nasema ndani ya semina hii nataka nikutane na muujiza wangu. Haleluya.
Amen.
Kuna wengine vizuizi vyenu ni vidogo sana, Kuna wengine mashambulizi yenu ni kwa sababu ya kutokujua. Nilivyokuwa kule kwenye kitengo cha kuwa giza, nilikuwa na mapembe huko kote kote huko. Yaani nikitokea hapo huwezi kukaa. Aidha mawili, uzimia au ufe kabisa. Nikutokea hivi kwa lile umbo. Huwezi kukaa, lakini Yesu ameniokoa. Haleluya. Akanitoa kwenye nguvu za shetani. Sema amina. Muda mwingine nafikiri kwamba mnawataja tu hao jamaa. Freemason, chawi, inapiga, si Apollo, wewe unamjua. Lakini hapo kwanza sema Bwana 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 nisamehe. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Lakini nataja kwa sababu iko jina la Yesu la kutusaidia, la kutuwezesha. Sema amina, amina. Haleluya, haleluya. Kwenye vyama hivi vya kichawi hapo nilikuwa na degree 33, ambayo degree ya juu kabisa, ya mwisho kabisa ni ile ambayo ya kuweza kuharibu kanisa na kulifuta kabisa kanisa na kuua wachungaji. Bwana asifiwe sana. Kwa level kubwa, yani kwa kanisa lenye asili kubwa. Haleluya. Shida ya Yuda ilikuwa wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Elimu moja inaitwa practice demonology. Huko kuna numerology. Haleluya. Nilikuwa nakula yani vyakula hivi, kwa kweli binadamu ni raha sana. Sema amina. Binadamu ni nini? Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unaletewa chakula, yani vitu vya ajabu, mara kikono cha mtoto mchanga, mara unaletewa mavi. Haleluya. Mikojo unaamrishwa unywe, au unatakiwa ili ujiimarishe kwa siku unywe mavi lita 3 ndio uwe na nguvu zaidi. Mikojo hii ni juisi nzuri. Yaani ule naambiwa msema hivi ni kafara washengezi. Hii ni washengezi, ni sadaka ya washengezi, yaani chakula kitamu. Na hii huwa tulikuwa tunabadilisha siku ya Jumanne humo kwenye maduka. Tunachukua zile soda halisi, tunaweka mikojo ya visoke, mikojo ya kichawi, zinajazwa hizo chupa. Hizo soda mnazokunywa nyinyi tamu. Unakunywa Pepsi na Coca-Cola huwa zinabadilishwa sana damu hizo soda. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna mtu kila siku yeye bila Pepsi, bila Mirinda hajisikii vizuri. Haya, usiombee sana hizo. Sema amina. Haleluya, haleluya. Unapiga Coca-Cola kako unasema katamu. Mikojo ya visoke, vile vishemasi vya kichawi. Ukichelewa ibada wenyewe vinapiga makonzi nini nini, na wenyewe ndio wanajaza mikojo yao, wanajaza zile chupa. Jumanne mnakuja na gari lenye matairi matatu, mnakaa watu 40. Mnakuja kuiba huko kwenye maduka, mnabadilisha bidhaa. Mnakuja bidhaa hii mnatoa, mnaweka hii kama chocolate, ni vinyesi vya watoto zinabadilishwa. Sasa wewe unakula chocolate unajilamba. Kinyesi cha mtoto hiko kimebadilishwa. Mwisho wa siku unashangaa mara manini, sijui tumbo, sijui vidonda, sijui nini na nini, magonjwa ni sumu za kichawi. Bwana asifiwe sana. Vyakula vingine mnakula hamuombi, na kama huombi manake ni rahisi wewe kula vitu ambavyo visivyoeleweka. Bwana asifiwe sana. Ndio maana tunatakiwa tutakase, tuviombee katika jina la Yesu ni haya. Watu wanapenda kununua nyama buchani. Omba, sema mimi. Mwingine nyama ya mtu mikuli, mapepo mikuli yale, mapepo hayo visoko yanabeba, yanabadilisha usiku. Ng'ombe unashangaa, ng'ombe hii inaonekana tu hapa mpaka katikati, yaani haionekani mguu wake. Bwana asifiwe sana. Maiti zinafufuliwa, wanaenda wanachukua kule, zinachakatwa, Letwa kwenye mabucha zinabadilishwa huko. Bwana tusaidie sana. Wao wanakula nyama, wengine wanakula nyama naona inanata kabisa hivi. Hii nyama gani hii? Hii ng'ombe kweli? Sukari, pressure, sijui UTI, sugu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hizi kazi za chuma ulete nimezifanya sana kwenye huo uchawi. Manake nikija pale kwako, nakuja kuna jini yule jini guri linakuwa hapa, nimepakatia hapa jini guri, alafu nakuja na kusemesha, ninaomba kama unauza vitumbua, nakuja na 10,000, nakwambia naomba vitumbua vya 500, lakini kiuhalisia ile inakuwa sio 10,000, wewe unaiona ni shilingi ngapi? Ile ni 1,000 nakupa. Kwa hiyo utanipa vitumbua vya 500, utanirudishia change 9,500. Ukiona hakika kwenye sehemu yako ya pesa umeweka shilingi ngapi? 10,000. Shida baadaye kwenye mahesabu pale, unapokuja hesabu unashangaa mbona pesa nyingi hasara, kiasi fulani hakipo. Bwana asifiwe sana. Pepo guli lile nini linakuwepo, yule mchawi anakuwa nalo amelipakatia hapa, amelishikilia huko, ndio lenyewe linakupa ile hela. Bwana Yesu atusaidie sana. Na chomoleke nyingine huwa inafanyika mikono hivi. Nilikuwa na uwezo nikija nikikupa mkono hivi tunasalimiana, nakupa hivi sasa hivi sasa hivi, hela zako zote nakuibia. Wewe utafika pale unaanza kupanda gari suka pale, naanza kujitafuta, ile hela iko wapi? Iko wapi? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haya mapepo jini guri ilikuwa nasaidia hivyo, au napita na vibegi, naamua sasa leo nikusanye pesa kiasi kadhaa. Mle ndani kunakuwa na vimti, vimti fulani vile vyenye mvuto, nguvu ya asili za hao wafalme tisa wa kuzimu, nakiweka kwenye begi. Kwa nikipita njia panda hii, wote ambao umewahi asubuhi, umewahi na pesa, ile pesa hata ukiwa wapi wapi wapi, lazima inavutika inakuja kwenye begi. Kwa hiyo kazi yangu ni kutembea. Nafika sehemu nacheza protebo, kabegi huruhusiwi kutoa lile begi. Kapo hapo unacheza protebo, unatoka huko unaenda unakusanya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ilikuwa kila sehemu kinono na kabegi fulani. Watu wa Mungu hivi. Cheni hizo vitu hivi. Mnahitaji kujua kwamba Yesu tuliye naye ni zaidi ya hao. Anaweza kukupa fedha katika jina la Yesu. Kama wachawi wanapata, kwani wewe usipate? Haleluya. Kama unafanya kazi, Mungu akutokee kwenye kazi yako. Na unahitaji mtaji, Yesu akutokee, akufungulie mtaji, upate mtaji ufanye kazi yako halali. Sema amina, amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sasa nitakwambia mengine huko ambayo sijawahi kuyasema. Bwana Yesu asifiwe. Mbinu ya kwanza, anaishi maisha mazuri, anaishi kawaida, lakini hana kiapo. Yaani wewe unaishi vizuri, lakini huna Mungu, huna madhabahu ya kumwabudu Mungu. Kuna watu wanaishi wanasema, mimi siendi kanisani wala siendi kwa waganga. Hao huwa wanatafutwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hao huwa ndio chakula cha kishetani. Na kule kwenye hizo madhabahu huwa wanaangaliwa watu wa namna hiyo na maagano yao kwamba hawa watu hawana kiapo, yaani hajajifungamanisha kwa Yesu kwamba Yesu ni Bwana, wala sio wachawi, hawako kwenye madhabahu zetu. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kuishi hapa bila kiapo duniani. Ukiishi kama haupo upande wote, manake lazima wale jamaa wakufanye kama ni ngoma, kama chakula. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Unaposikia uchawi umeharibu maisha ya wengi, uchawi umeua ndoto za watu wengi. Hata wewe hapo ulipo, wewe si unajua Kule wakati unasoma ulitaka uwe nani? Cheki leo wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Wao wanaangalia nyota, wanaona huyu atakuja kuwa waziri. Sasa waziri anakugeuza kuwa mwokota makopo kabisa. Tampo. Waziri anauza miogo. Haleluya, haleluya. Wao wanajua huyu alitakiwa awe nani, wanajua. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapo kwenye uchawi hapo, huo unaitwa walemalema. Uchawi wa kilemalema, kabila la lemalema ni uchawi mbaya. Manake wewe unapoona sehemu mtu anakuja kwako kama anahitaji msaada, wengi hao mnaowapa misaada huwa wanamfuata wenzie saa 4 usiku, wanaenda kuroga. Hata ukiona kijitu hakina miguu, yaani kilema kabisa, hana miguu, kama ni mchawi usiku anaota miguu, anaenda analoga, anatembea, anashangaa, vipi mwenzetu, mbona uko una miguu? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Siri ya uchawi. Na kwenye vyama pale nilipewa mtihani, kwa wale ambao wanajua, nilipewa mtihani kuingia sasa kwenye Freemason. Sema Freemason. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kule tulikuwa na salamu zingine ambazo Freemason Committee ile pale nanyosha hivi salamu, au mtu anakuambia wewe ile dole, kwa jina la Yesu utafunguliwa. Hiyo nabii wa Freemason. Haleluya. Hivi hivi. Haleluya. Lakini hii hizo alama anazohesabu. Wengine wanakutana na kusalimiana yes. Bwana asifiwe sana. Hizo salamu. Lakini pia ziko nyingine za kufungua mlango pale Amani pale. Atakuwa anajua. Bwana asifiwe sana. Sababu ametoka huko. Yeye alikuwa Illuminati namba 7. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa kuna alama nyingine nyingi, salamu nakutana hivi. Naenda mwenzio, hebu njoo mmoja hapo. Aje mmoja, njoo. Bwana asifiwe sana. Geukia huko. Hebu kama mfano naingia hapo, tunasalimiana, wewe geukia kule. Mnageuka hivi, mnagongana makalio hivi. Alafu mnapeana hivi. Au salamu hizo. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Naona hiyo. Au ya hivi. Vipi bwana? Sasa mmekutana wote mnajuana. Vipi bwana? Sasa alafu ili dole la kati na nani hapa, tekeni hapa katikati. Hivi anavyofanya. Ujue hao ni wachawi. Freemason. Na wewe mtu anayekusalimia hivi hivi, ujue huyo ni Freemason au ni mchawi. Kwa hiyo anasema na wewe unatakiwa uwe mchawi. Sasa wengine wanasalimiwa, vipi bwana, safi safi, alafu upo umeshangaa, unaona ni kitu cha kawaida, tayari unaingizwa kwenye mfumo. Maana kwenye vyama, kwenye mikutano mikubwa ambayo tulikuwa tunakaa, kwa remember, kuna kinani kimoja, part moja ya pale Scotland. Nenda Bwana asifiwe sana. Pale ndio unakutana, mnasalimiana blessed be. Ndio mfano. Wewe bwana unamwambia blessed be, huyo anasema be blessed. Alafu unamgusa upande huu, upande huu, na maliza katikati. Sasa wewe unaiga